Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa, na kitu cha msingi kila siku na kukumbusha ni kwamba unatakiwa ubonyeze button ya iliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia nafasi ya kuweza kutazama video mpya zinazowekwa na kupata matukio haraka zaidi. Sasa mambo mengi yametokea hapa katikati kupitia tasnia ya muziki pamoja na ya filamu Tanzania na maisha ya wasanii kwa ujumla, lakini kuna baadhi ya vitu vimekuwa chini kutokana na vitu vingine kuwa juu zaidi. Kuna matukio makubwa kama ya misiba yametokea na yamesababisha baadhi ya wasanii tusiweze kuwakumbuka kwa kipindi fulani. Sasa mara ya mwisho tunakumbuka kwamba Alikiba aliweza kufunga harusi, na ndio hiyo mara ya mwisho tuliweza kumuona Ommy Dimpoz akiwepo, na baada ya muda alitambulisha nyimbo yake mpya ambayo ameimba, amemshirikisha msanii anaitwa Seyi Shay, na baada ya nyimbo hiyo hatujawahi kumuona tena Ommy Dimpoz kwenye mitandao, na tetesi zilikuja kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa anaumwa, na tetesi zilisema kwamba alikuwa anaumwa koo kutokana na anahisi kuimba sana, na wasanii wengi wanaumwa, hata Barnaba alishawahi kuumwa ugonjwa huo koo, yani kwamba linakuwa linamuuma na sijajua kitaalamu imekaaje hiyo. Sasa na matibabu yake yanahusisha ufanywaji wa operation, na Ommy Dimpoz pia inasadikika kwamba aliweza kufanyiwa operation, lakini hatujasikia tena hali yake inaendeleaje. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na hali ya Ommy Dimpoz, na ukizingatia hapa katikati hakuna habari kubwa iliyomuhusisha Ommy Dimpoz. Kwa hiyo inatupa maswali mengi kwamba Ommy Dimpoz anaendeleaje na nini kinaendelea. Na mara ya mwisho kupitia ukurasa wake wa Instagram ukipitia, Ommy Dimpoz hajaposti muda mrefu, na kitu alichokiposti muda mara ya mwisho ilikuwa ni video hii hapa inayofuatia, akionyesha kwamba ametoka, yuko katika recovery, ametoka kufanya matibabu, lakini bado ilikuwa inaonekana amedhoofu na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo ukitazama video hii hapa, mpenzi mtazamaji, utaweza kujua kwamba Ommy Dimpoz alikuwa anaumwa, lakini hatujapata updates zozote kuhusiana na hali yake inayoendelea hivi sasa. Kwa hiyo ukishaitazama video hii hapa, unaweza kutoa comment yako kama unafahamu chochote kuhusu Ommy Dimpoz, unaweza kutoa comment yako hapo chini. Lakini pia tumejaribu kufuatilia kwa watu wa karibu kama vile Alikiba hajapost chochote kuhusiana na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo inawezekana anaendelea vizuri na hawajatupa tu updates. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na itazame video hii hapa, ndio ilikuwa ya mwisho kabisa ya Ommy Dimpoz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukishamaliza kuitazama, tafadhali naomba subscribe.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu. Nimepitia kipindi kigumu kidogo, nilikuwa naumwa, nimefanyiwa operation kubwa. Kwa hiyo nimetumia kama siku 15 hospitali, lakini namshukuru Mungu nimetoka sasa hivi, na I hope I will come back stronger. Now niko kwenye kurecover mapumziko, lakini inshallah panapo majaliwa mambo yatakuwa mazuri. Nashukuru kwa waliokuwa wananitumia message na kuniombea kwa Mungu. Alhamdulillah, asanteni sana.